Yo, salamu alaikum, karibu tena katika channel yetu ya TechSwahili na tunaendelea na web series ambako tuliishia kwenye section ya HTML na sasa tutaenda kuangalia namna gani ya ku-add style kwa kutumia CSS. Ni mimi Ramadhan Mohamed na karibu katika channel yetu ya TechSwahili. Okay. So kwanza kabisa session hii iko more practical kwa tunaenda kuangalia some cascading rules. Okay, bila kupoteza muda tuende kwenye VS Code yetu. Fungua VS Code yako, then ukija kwenye file uta open folder hapa ambapo mimi na folder langu nimelitengeneza linaitwa adding style rules, then utalifungua hilo folder. Baada ya hapo itakuleta kwenye window kama hii mpya, then utakuja kwenye bar yako ambayo kama iko upande wa kushoto huku au upande wa kulia, just hakikisha upo hapa kwenye Explorer panel, then njoo kwenye hapa sema imeandikwa new file au kwenye ki icon cha new file, na hii ni icon ya new folder, si nataka new file, so njoo hapa andika index.html. Okay, hapo utakuwa tayari umeshatengeneza HTML page yako. Okay, so baada ya hapo basi tunaweza tukatengeneza some few lines of HTML syntax. Tutamwambia hapa HTML, then tutatengeneza na head, tutatengeneza na body. Zinatosha kabisa kwa ajili ya kuanzia. Okay, so tukiranisha hii kwenye browser kwa ku go live, kama huna hii extension basi extension inaitwa live server. Ukija kwenye extension panel utakuta kuna extension inaitwa live server. Kama iko ndani hamna network, lakini ukija kwenye extension zangu ambazo ziko install utaona kuna extension inaitwa live server hii hapa. Kwa hiyo unatakiwa sasa, ukishakuwa umeinstall extension unaweza ukaona kitu kama hichi hapa kimekuandikia go live. So njoo hapa kwenye go live na wait, na browser yetu tayari imesha run. Okay, so this is our page. Okay, so hapa kwa sasa kuna njia nyingi za kuimport CSS, lakini naomba tuonyeshe njia moja kwanza, ambayo nyingine tutakuja kuzionyesha mbeleni. So just una add some style kwenye head, add some styles kwenye head na tutajaribu kuweka, nitakuwa na chochote ninachokifanya na display katika browser yangu hapa upande wa kulia. So kwa sasa hebu tuangalie some overview ya CSS. Well, let's create a div, na tukitengeneza div yetu hapa kwa kuandika neno div. Najua tu introduce rafiki yetu anaitwa Emmet. Emmet ni extension ambayo imekuja built in kwenye VS Code, so huna haja ya kuinstall. Kwa just andika shortcuts then itakutengenezea kile kitu ambacho unakitaka kwenye HTML yako. So ukipiga tab au enter itakutengenezea the division. So just andika hello world au neno lolote utakalojisikia kuandika. Baada ya hapo utaona kuna hello world ambayo imeappear hapa upande wa kwenye browser yetu kwa sababu niko live, na hii extension nayotumia hapa kuranishia live inajulikana kama live server. Kwa ukienda kwenye extension panel hapa, ukija kwenye extensions unaweza uka search for the live server kama huna, au unaweza ukaranisha directly kwenye sehemu ambako file lako lipo. So the div, tumetengeneza div. Div ime stand for division, na hii itatumika sana kwa sababu ni moja kati ya tags ambazo zinajulikana kama ni block tags, na tunaita block kwa sababu inachukua the full width ya browser yako. So hebu tuangalie ni nini inamaanisha. Kwa hiyo tukiangalia hapa tukiandika div between the styles, kama ume notice ni kwamba tag yangu ya style ya kufungua na kufunga nimeiandikia ndani ya head, ila kuna njia tofauti tofauti za kuingiza tags, kwa hiyo nitaonyesha hivyo, ila kwa sasa just tuweke ndani ya head, ufungue style tag na ufunge style tag. Kama huwezi kufanya hivyo, basi follow along here, nitaonyesha namna ya kufungua style tag kwenye head. Kwa hiyo hii ndio structure yetu ya HTML. Kwa hiyo just andika neno style, itakufungulia tag na kukufungia. Kwa hiyo humu ndani in between utaandika div, ambako div ina refer kwa nini? Kwa hii element yetu hapa div. So in between hapa ndo utaandika style zako. Nataka kuifanyia nini hii div? Nataka labda okay, ni change rangi, color ya div nataka iwe ni white. Okay, kwa utaandika color white ambayo haitaonekana. Alafu then labda background color nataka iwe ni blue. Okay, so kama ume notice hapa nimetumia hexacodes. So Kama mtu hujameza hexacode, unaweza ukatumia rangi tu za kawaida kama vile ukaandika tu red au ukaandika, oh sorry, unaweza ukaandika red au unaweza ukaandika blue utakavyojisikia. Okay, lakini kama pia ume master zaidi unaweza ukatumia RGB values ambazo unaweza ukamwambia okay, nataka red iwe ngapi, labda red iwe 255, labda blue iwe 0 na green iwe 0. So atakutengenezea red. Lakini kama pia vyote hivyo huwezi kuandika hexacode, huwezi kuandika kwa maneno, kama umeshindikana kiasi hicho, basi pia wamerahisishiwa, wamewekewa hapa color picker, kwa unaweza uka drag rangi ambayo unaitaka. Okay? So kwa session hii ya leo naomba niishie hapa ili tuweze kuendelea na some cascading rules. Kuna rules ambazo inabidi tuzitumie kwenye CSS, inabidi mzifahamu ili msije mkapata shida wakati wa kuandika styles. So thank you kwa kuwa pamoja nami na wait for the next episode which will come very soon. Na asante sana, karibu katika channel yetu ya TechSwahili.